Mimi kwanza nimeyapokea vizuri na nimeyapokea kwa nguvu kubwa sana. Sikusikitika kwa sababu kwanza nilikuwa naamini mpaka kuingia fainali mimi ni bingwa mpaka hapo. Maanake kuna watu wengi walikuwa hawajaweza kuingia kwenye nafasi ambayo sisi tumeingia. Lakini jambo la pili ni kwamba timu yetu imepambana, imefanya vizuri, imefanya vyema kiasi ambacho hata wao wenyewe mashabiki zao pamoja na yote, lakini walikuja wakawa mapumziko, walikuwa pamoja na tumewafunga goli, wanakuja wanatuambia wamechukua kombe, mpira umeisha, wanakuja wanatufuata, wanatuambia bwana, mna timu nzuri, mna timu nzuri. Ingawa tulikuwa kidogo na wanasema nini, lugha gongana, tulikuwa tunashindwa kuelewana kwa kiasi fulani. Kwa hiyo binafsi mimi nimelipokea vizuri, mimi kwangu halijawa tatizo kwa sababu nimeamini hivyo. Na kingine, sisi tumetolewa na mambo kwa mambo mawili, tumetolewa kwa kanuni, lakini pia tumetolewa kwa fitna ambazo hizi fitna sisi tunatakiwa tujifunze. Mimi nime experience vitu vingi sana tangu nimekuja kwenye hizi mechi hizi, nimejaribu kutembelea. Experience ambayo nimeipata ni juu ya wenzetu huku, shirikisho lao la mpira wa miguu huku ndilo limeweza kuwabeba au kubeba kufanya hayo yote, kwa sababu vile ulivyokuwa unaona wana timu ikiwa inaelemewa sana wanapiga mabomu yale ya zile fataki zinatoa moshi. Kile kitu kilikuwa kinawarudisha wale mchezoni, refa akisimamisha mpira. Lakini vile vile kitu kingine ni kwamba watoto wale ball boys kurusha mipira uwanjani. Mpira unatakiwa kutoka kwenye goli la goalkeeper hapa alipokaa goalkeeper nyuma yake kurushwa hapa, lakini mpira unarushwa mpaka wa kipa wa wapinzani wao nako wanarusha mipira wanaleta kati. Ni kitu ambacho mimi binafsi nimejifunza na nasema hawajakosea. Kosa linakuaga kwetu sisi. Sisi tunazuiana. Unakuta pale pale askari polisi angevamia, angekuja angempiga huyo mtu anayerusha mpira, viongozi wa TFF wangetoka jukwaani kule wangekuja kumkamata wao huyo mtoto afukuzwe na maisha asingepewa tena, asingefanywa hivi. Ni hivyo tunafeli kwenye hivi vilabu, tunafeli mpaka kwenye timu za taifa. Tufanyeni hivi siku hata kwenye timu za taifa basi. Ndio maana unakuta timu zetu za taifa bado timu yetu ya taifa bado inabaki pale pale kila kukicha. Itaendelea tu Yanga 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 Yanga. Mwisho wa siku watakuwa wakitaka kuna kipindi mabondia wetu, kipindi marehemu Benjamin William Mkapa akiwepo, kuna mabondia wetu walienda kwenye nchi gani sijui, akaulizwa unatoka wapi? Akasema Tanzania. Tanzania. Au Mkapa, unatoka Mkapa. Yaani anatajwa Mkapa sasa badala ya nchi kama nchi. Kwa hiyo na sisi itafikia hatua sasa, unatoka wapi? Timu ya taifa, mnatoka Yanga. Itafikia hiyo hatua. Yeah.